Wito huo umetolewa na Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed wakati akizungumza na wananchi wa wilaya Wete huko Bagamoyo Mtambwe katika uzinduzi wa kituo cha huduma rafiki kwa vijana, ikiwa ni sehemu ya shamra shamra za maadhimisho ya miaka 54 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Amesema uwepo wa vituo vya huduma rafiki kwa vijana ni njia moja ya kuwasaidia kuondokana na matatizo, kwani kwa sasa kumeonekana kubadilika kwa mila na desturi, kitu ambacho kimewapelekea vijana kujisahau. Akizungumzia suala la mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Hamad Rashid amesema kuna kila sababu ya kuyaenzi na kuyathamini, kwani ndio mkombozi wa Zanzibari na yamejikita kuwaletea maendeleo wananchi.
Tunalo taifa limeshafikia miaka 54. Cha kujiuliza katika kipindi cha miaka 54 ni mambo gani na gani tumeona maendeleo yake. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuheshimu, kuyatunza, kuyaenzi, na pale tunapoona kasoro, kwani nani mkamilifu? Peke yake, eh? Tunahitaji kusahihisha kwa ustaarabu, kwa utaratibu yale makosa tulionayo, kwa sababu hayo ni kwa ajili yetu sote. Niseme la kwanza, hasa kwa sababu tuna vijana bahati mbaya hawajapata historia kama hizi.
Naye afisa mdhamini Wizara ya Afya ndugu Bakari Ali Bakari amesema ujenzi wa vituo vya huduma rafiki kwa vijana umekuja ili kuwasaidia vijana kupata mafunzo kujiepusha na tabia hatarishi.
Jamii inasahau kwamba makundi haya yanatakiwa kuelimishwa na kuelekezwa kufuata maadili mema, na ndio maana serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar na washirika wetu wa maendeleo kila uchao tunabuni mbinu mbalimbali ya kufanya makundi haya wajitambue na ili hatimaye wao washiriki kikamilifu katika kuletea maendeleo taifa letu.
Mapema akimkaribisha mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Omar Othman Khamisi amewataka vijana kwa mfano mwema, kwani wao ndio tegemeo la taifa.
Sasa nawaomba vijana mkitumie kituo hichi kwa ajili yetu na kwa faida yetu sisi. Taifa lisilo vijana ni hatari.
Nikiripoti Mchanga Harub, ZBC.